Unaitazama runinga ya CTM zenye habari za kuaminika na kuheshimika kote nchini. Ni saa 1 wakati wa kusomewa habari na Albert Mwai na mwenzake Yegon Junior. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, zidi kuwa nasi hadi tamati.
Wanasema ni sharti kumjulia mwenzangu hali kabla hatujaanza kazi. Niulize uendeleaje tangu tuachane juma lililopita?
Niko salama na ubuheri wa afya, na wewe uendeleaje?
Niko salama wa salamini. Ujambo na karibu katika habari zetu za CTM, yani COLUMBAN'S Television Media, leo ikiwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2026. Ni mengi yamejiri, lakini wacha tuanze na vidokezo.
Mkasa wa moto uliotokea shuleni, kisa cha jana kilichotokea shuleni,
Vimbwende na mwisho tupata michezo.
Mkasa wa moto uliotokea shuleni na mwanahabari wetu Anna Kinyi.
Mkasa wa moto umeripotiwa kutokea katika shule nyingi nchini Kenya. Shule hizi ni kama shule ya wavulana ya Kakamega ambao walichoma shule siku ya Ijumaa wiki iliyopita katika kaunti, na pia katika kaunti ya Homa Bay wanafunzi wa shule ya Agoro Sare walichoma shule wakati wazazi wao walikuwa shuleni Jumamosi. Pangani Girls, shule ya vijana ya Chewoyet na Alliance High wako nyumbani pia, bila kusahau shule ya St John Sirende wakiweza kugoma Jumatano na kurudishwa nyumbani na mwalimu wao mkuu. Nikiripotia runinga ya CTM, Akinyi Ann.
Wacha tupate kisa kilichotokea jana shuleni na mwanahabari wetu Faith Wangui.
Ni tukio ambalo liliwashtua wanafunzi na pia walimu. Tukio hilo ambalo halikuwahi kufikiriwa kutokea au kuuziwa kufanyika lilitokea siku ya jana ambapo wanafunzi walimdhulumu bawabu wa shule alipokuwa akitekeleza wajibu wake. Washukiwa walifanya tukio hilo na kukimbia wasijulikane waliko. Washukiwa kadhaa wamekamatwa huku wengine wakiwa bado hawajarejea. Kumbukeni, siku ya nyani kufa miti zote hutereza. Nikiripotia CTM, Faith Wangui.
Asante sana mwenzangu. Wacha tupate vimbwende na mwanahabari wetu Collins Wafula.
Kuishi peke yako ni mbaya, yaani unatafuta dasta karibu 1 hour, kumbe umeivaa. Unaenda kukopi mtu mtihani, unapata ameanza na according to me. Saizi mwizi akishikwa inabidi alazimishwe kunywa sumu, juu sasa nani atanunua mafuta? Jana niliota nikireverse gari, kumbe tokens zilikuwa zinalia. Collins Wafula, CTM.
Wacha tuweze kurudi uwanjani na kwa michezo na wanahabari wetu MK Fidel na mwenzake AK Valencia.
Barabara kabisa mwanaspoti na mtazamaji wetu wa runinga ya CTM. Leo tumeamua kudunda dunda hadi uwanjani tukikuletea habari za michezo.
Kachonjo, maana leo tumekuandalia habari moto moto na letu tu ni kuchunga isituchome, au vipi mwenzangu?
Ni hivyo, timu zilizofaulu kuingia katika hatua ya tatu waliondoka hapo jana kuelekea katika mashindano yao. Timu hizi ikiwa ni wana badminton pamoja na basketball.
Mashindano ya badminton bado inaendelea hii leo, ndiposa tupate matokeo kamili.
Tukiingia katika mashindano ya madarasa almaarufu interclasses iliyochukua nafasi wiki hii kuanzia siku ya Jumanne, huku wana 10K waliweza kupatana hana kwa hana na wana 10L. Mechi hiyo iliisha sare ya 1-1. Hii leo watakuwa wanaingia katika mikwaju ya penalty wakitafuta mshindi.
Hapo jana timu ya 10N pamoja na 10M waliweza kupatana ana kwa ana mida ya saa 10 jioni. Timu ya 10N inapata ushindi kwa bao 1-0 huku hapo.
Jana timu ya 10N pamoja na 10M waliweza kupatana ana kwa ana mida ya saa 10 jioni. Timu ya 10N inapata ushindi kwa bao 1-0, huku bao hili likitiwa nyavuni na kijana mwite Elias Chodo aliyezaliwa mtaa wa Matisi pindi tu alipopata penalti dakika lala salama.
Wiki ijayo tutakuwa na mechi kali sana ya wanakidato cha nne. Mechi hiyo ikiwa ni wana 4K wakichuana na 4R hapo siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne pia 4L watapatana moja kwa moja na 4M wakisimamiwa na walimu wa darasa Bwana Sam akiwa upande wa 4M na Bikirwa akiwa upande wa 4L.
Mashindano ya kombe la dunia yaling'oa nanga hapo jana, huku nchi ya Mexico wakifungua uwanja na wana South Africa.
Wana Mexico wakipata ushindi ya bao 2-1 dhidi ya wana South Africa.
Usisahau nchi moja kombe moja.
Nimekuwa wako Mwarabu mweusi chukizo cha A, kipenzi cha A, MK Fide, na kijana mwenzangu mdogo mtanashati
Kasisi Eke Valencia.
Ndio kufunga mchezo wa kambumbu shuleni COLUMBAN'S. Inabisha.
Wacha tumpongeze mwalimu wetu Henry Mli.
Akiwa mwalimu mwenye ustaarabu na mwenye hekima teletele, kwa kuwa mwalimu anayetusaidia katika sekta ya utangazaji na pia katika kushikilia vipaji vya wanafunzi hapa shuleni. Kwa pili, wacha tuweze kumpongeza mwalimu wetu Bwana Laban Kamau.
Mwalimu wetu Bwana Laban Kamau, tunakushukuru kwa busara, upendo na unaotekeleza hapa shuleni maendeleo ikiwemo ujenzi wa ghorofa. Asante sana mwalimu wetu.
Nikipitia arafa zangu tunampata kijana kutoka 3Q, yani kwa jina la Seth Kalama, anasema asante mwalimu mkuu kwa kujengea vyoo maalum. Nikiwa mwanahabari wako Yegon Junior na mwenzangu
Albert Mwai, tunakushukuru sana mwalimu wetu mkuu.
Kwa jina langu basi ni Yegon Junior.
Albert Mwai.